Ni aje watu wangu wa nguvu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, bado tunafuatilia story ya Tamba manze. Kijana amekonda manze na alikuwa ameenda kutafuta utajiri. Yaani kitu inauma lakini manze sijui naweza sema aje. Kijana anaumia na sasa niko na good news kidogo juu daktari ameamua kumsaidia na hapo hivyo najua atapata usaidizi. Jana tukiwa shoot tulipigia sijui anaitwa Abu, sijui anaitwa vitu gani. Kijana anajifanya ako na pesa bana, kijana anajifanya anadunga sana. Eh? So wanaitana bestie. Hataki kutuambia ukweli kama ana date ama sijui nini. Wanaitana mabestie pale hivyo, wanatupeleka peleka hivyo, hataki tujue ukweli. Lakini tukiangalia vizuri ni watu wanakaa pamoja, ni watu wenye wanafanya vitu pamoja na mi naambia wasichana wote hapo hivyo ukweli mwisho wa siku itajulikana. Na huyu jamaa hii kiburi yako nayo sioni kama itaendelea sana. Kama daktari alishaingilia kati, sioni kama kiburi ya huyu jamaa itaendelea sana. Juu kijana manze, ukiangalia Abu ni kijana, sijui anaitwa aje. Tamba ni kijana mdogo sana, ni kijana tu kama mimi, alienda kujitafutia riziki. Akuje manze as in, aendeleze maisha yake akiwa maybe unajua si kama vijana pia sisi tunataka tuendelee bana. Lakini jamaa ako pale anajifanya kichwa ngumu, anajifanya rude, anaingia kwa nyumba yake, jamaa amekalishwa. Ukiangalia vizuri jamaa amekalishwa, si ati namtusi ama ni nini. Hiyo ni kitu iko sure bet, amekalishwa. Sio ati juu sijui brother yake ako kwa serikali, sijui nini, wanajua sheria, sijui nini. Sisi hatutumii uganga. Sisi kitu tunatumia hata kama hiyo sheria tutatumia na tutatumia kila kitu. Lazima tu anaitwaje Tamba apate haki yake. Hiyo ndio kitu mimi nitakuja kupromise hapa wasi. Nitawa promise lazima Tamba apate haki yake mwisho wa siku. Na huyu kijana anajiita Abu, hii kiburi ako nayo haitamsaidia. Mwisho wa siku lazima Tamba apate haki yake. Hii mambo hata kama ni demu, jamaa na story mingi. Aliwaambia tu kitu ya maana. Like ni kama sasa anawabeg kuomba pesa yake. Sasa unashangaa pesa yako na bado mnaniletea madharau surely. So wasee manze, mimi naweza omba tu kitu moja. Tulie kuombea huyo kijana. Juu kijana bedha kuna stress, naona wazazi wake na ni watu wapole bana, ni watu wapole kabisa. Ukiangalia familia yake ni watu wapole. Ni watu wala maneno, lakini hii familia nyingine akina Abu, oh sijui juu wako kwa serikali, sijui juu ni wa Kisii. Ah, sijui juu ni wa Kisii tutafanya aje, sijui tutoke Nairobi sasa tuachie Nairobi. Lakini mwisho wa siku mimi nasema tu kitu moja. Si hatujui uganga ni nini. Si tutatumia daktari na wewe shiga, acha kucheka kwa nyumba bana. Tutatumia daktari na daktari ako hapa hivi kutusaidia. Juu pia naamini Mungu na mwisho wa siku ni sisi tunataka tu kila msemo yana maybe amedhulumiwa apate haki yake. So guys, mimi sina maneno mingi, mimi tu kitu nitawahakikishia ni Tamba lazima apate haki yake mwisho wa siku. Na Abu hiyo kiburi nyako na kama anaweza watch hii video mahali popote, ajue kitu moja. Hiyo kiburi nyako nayo ni kiburi ndogo sana, ni kiburi yenye haitamsaidia mahali popote. Mwisho wa siku atajilaumu na atakuwa analia akibeg, akiomba msamaha. Eh? Ulikula na dem, dem yako ni mpole, wewe mwenyewe uko tu hapo hivyo ni mdomo. Hata si ati natetea dem yake by the way. Dem yake haonekani sana, dem yake huko tu. Yes, sijui anakula sasa yeye unajua alikuwa ako na pesa, wanakula tu pesa huko. Yaani wana kazi ni kukula tu pesa yenye alitumiwa bana, kunyanyasa tu kijana wenyewe tu bure. Guys, mimi tu kitu nitawa promise mtu mmoja. Daktari already ashaingilia kati na mwisho wa siku najua ukweli itajulikana. Sasa huyu kijana anajifanya kichwa ngumu hivyo. Mwisho wa siku najua kila kitu itajulikana na tuendelee kuombeana. Tusidi tu kuombeana wasee. Mimi sina mambo mingi. Ile tu kitu nitaambia tu ni make sure manze mmewatch hiyo video full video kwa BrightonTheePL. Na make sure umeshare hiyo video kwa mabeste pia. Juu unajua hii kitu manze, hii kitu inauma. Na uwache usiachilie best yako pia afanyiwe venye Tamba amefanyiwa. Share hiyo kitu manze, in case best yako anaweza ona hiyo kitu itamsaidia. Na pia atafanya kitu yenye Tamba amefanya. Ama dem mali safi ni stress. Mimi niache tu nikae peke yangu basi. Guys, acha tukutane next time. Ni sina mambo mengi ya kuongea. Acha tu tukutane next time. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Acha tu sijui nitawaambia nini. Bye bye.